Pasi inatoka pembeni kwake Paul Okoth, amekataa. TJM ametoka. Paul Okoth Odhiambo na mipira yake hii tayari aligeuka. Good instincts ya striker yoyote yule, wakati ameturn tu tayari anajua positioning ya goal iko wapi, lango liko wapi, na ameachia fataki. Mchezo mrefu na Jojo Nyango Rako Dizo. Papa Dudu Diallo amekosa utulivu. Papa Dudu Diallo, kujua Kifaransa anakuambia sio papa, ni Pape. Pape Dudu Diallo alikuwa ashamgeuza Bonventure Muchika, lakini pakubwa ni Afro Bina, labda kama anakwenda moja kwa moja kwake Musamali itakuwa naileta ndani. Afro Bina inajazwa ndani huku kichwa kimeita, amepangua Sylvain Riggs, kichwa chake Wycliffe Omondi Awiko Shon Chikavu. Sylvain Riggs Omondi alikuwa hapo onside. John Kago alikuwa kunyanyuliwa kwa faida kuwa ni offside. Maelewano yamekuwa. Austin Musa, nafasi kwake Pape Dudu, amepangua kwanza, Derrick amepangua pili, Sylvain Riggs kati ambapo alianza Austin Musa akafanywa blocking na Muchika, akaanza Pape Dudu akakataa, ya Derrick naye akakataa. Two saves amezipiga Sylvain Riggs, ambapo kabla mchezo siku ya leo alikuwa amepiga save 77. Kona ile inaletwa chini kwa chini huko, inapita na inaondolewa, bado anayo Shabana. Byron hey. Nikatie hiyo nitumie kwa WhatsApp. Byron Otieno Ngolima alitaka kujiamini, akaruka kama mwanahewa. Tizame sasa Sylvain Riggs Omondi alivyoonyesha vitu, metoka na kaganda nao bwana, ukimwangalia utamwona James.
Tamatika mchezo, one point in the bag. Kwanza nikuulize katika malengo ambayo umeweka katika mchezo siku ya leo umeyafikia?
Yeah, nimeafikia malengo yangu considering that tumedominate the whole match. It's just a matter of kuweka ball ndani ya net na everything will change.
Wapi hasa unahisi siku ya leo umekwama? Umekuwa na possession, umekaa na mpira kwa muda mrefu, lakini bado kunakosekana kitu ambacho kimepelekea wewe kuweza kuweka mpira kwenye kamba.
Yeah, ukiangalia vizuri hapa kwa zone 14 area, we require a lot of composure because ukiangalia zile chance tumepata, it was just a matter of kutake a touch na kuweka hiyo ball kwa net, but tulikuwa in a hurry. Tulikuwa in a hurry sana, of which pia tutaenda kuirekebisha kwa mazoezi, na the good thing is that tuna create a lot of chance. It's just a matter of kuscore, of which itakuja tu.
Na coach, sio muda mrefu una mechi nyingine dhidi ya mchezo ambao unaofuata ambao utakuwa mgumu kwako kwa faida ya Mara Sugar. Itakuwa vipi kwako katika siku tatu hizi zimebaki kuweza kuhakikisha maandalizi yanakuwa sawa, lakini kuhakikisha pia unazipata alama tatu licha ya kuwa utakuwa uko ugenini?
Cha muhimu ni wachezaji wangu wana behave aje in terms of kwa mazoezi na wana react aje in all the situations, of which ukiangalia wameanza ku get the concept na tumeanza ku get the right, tumeanza kuwa on the right track ku get the 3 points. So for me, I think going to Mara Sugar, I think I'll have a positive attitude towards the
Lakini lazima ningekuuliza kochi, unahisi pia hali ya uwanja bado inakukwaza wewe kuweza kuhakikisha filosofia yako inaingia kwa wachezaji, lakini unapata matokeo ambayo unahitaji?
Yeah, hali ya kiwanja pia imekuwa hivi hivi, na of which mi ningependa sana kama tunaweza pata surface mzuri sana, ama fans wa Shabana watakuwa happy sana.
Asante sana coach na kila laheri.
Asante sana.
Naam coach, mchezo umetamatika, sare ya alama moja. Kwanza umeridhika na alama moja kwa mchezo siku ya leo, unahisi ulizihitaji alama tatu na ulikuwa na uwezo wa kuondoka nazo siku ya leo?
Kwanza kabisa ningependa kushukuru Mwenyezi Mungu na kushukuru pia boys kwa sababu our aim ilikuwa ni kuchukua maximum 3 points, but naweza sema luck pia hatukuweza kumanage kuchukua zote point tatu, but at least tumepata hiyo moja. Naweza sema pia ni asante kwa hiyo point moja, at least kuna mahali itatusukuma kwa ligi.
Naam coach, unahisi ni wapi umekwama ama kipi kilikuzuia kuweza kuondoka na alama tatu siku ya leo?
Kitu tunaweza sema maybe ni zile chances tumepata, maybe ndio hatukutumia, but tutarudi pia tuendelee kuifanyia kazi.
At least kwa game next ile itakuja hapa mbele, at least ile chance tunapata tuweze kutumia na tuna make sure tunapata point 3 kwa game yetu inayokuja.
Na coach, ni siku tatu tu kisha unarudi tena kazini kwa faida ya mchezo dhidi ya AFC Leopards unapokuwa nyumbani. Tutarajie nini tena? Mapambano yanaendelea kuweza kuhakikisha kuwa unasalia ligini.
Tutapambana mpaka dakika ya mwisho. FC ni timu nzuri, kuna kitu wanapigania hapo juu, but still pia sisi tunapigania ku make sure tunabakia kwa ligi. So itakuwa game nzuri. Ukiangalia pia tutacheza kwa uwanja wetu wa nyumbani. First league walitufunga hapo, but to make sure at least hii second league tumechukua hizo point 3.
Asante sana coach na kila la heri.
Nashukuru bro.
AFC Leopards wanapocheza nyumbani dhidi ya Mara hawajapata matokeo nyumbani, hawajapata alama tatu nyumbani, wameshinda ugenini. James Kinyanjui mzee wa Madoba anaileta cross ndani, James ameipata Hassan Beja! Ballistic missile yake Beja ameitoa shoka yake, anasema the show must go on. Joseph Ogenda amekutana na mikiki mikiki, amekutana na ballistic missile yake Beja, tobwe ya mbali mno, fataki nzito. Pembeni kazi alianza Brian Ojok Nyongesa, akatafutwa naye James Kinyanjui, krosi tamu ile ikawapita. Hassan Beja shoka, ameachilia shoka, limemkuta shingoni pale Ogenda. Ni ballistic missile yake shoka, goli tamu kweli kweli, kidogo tu irarue nyavu zile, akaruka kwa somersault Hassan Beja baada ya kupachika goli lake la tatu msimu huu. Ingwe ya Lulapa, the show must go. Wanaingia sasa Cheruiyot, mwamuzi wa kati Badir Yasin bila kupepesa jicho anasema ni penalty. Kesi Odhiambo alimchezea rafu pale Dennis Cheruiyot, anajutia kosa lake. Ika pasi yake Dennis Cheruiyot alikuwa mbele ya mpira. Kesi Odhiambo alikosa mpira akamchezea ndivyo sivyo. Langa Upenda Drona, sweet sweet Mara. Now that Drona Langa Upenda anatumia vizuri nafasi baada ya makosa yake Kesi Odhiambo. Goli lake la tatu la msimu alitegwa pale Dennis Cheruiyot. Drona Langa Upenda akaimaliza. Utulivu mkubwa kabisa kutoka kwake Drona Langa Upenda, captain, akaimaliza na kupiga densi yake. Tyson amechambua wa kwanza, Tai Tyson wa pili bado. Tyson, nafasi ya Muna! Victor Mune Ochami analalama Ogenda, wa kudumu atadumu tu. Juan Dario anawapa goli la pili Wanaingwe, anasema no offside. Adan Tadicha. Joseph Ogenda bado analalama, hajaridhika na mwamuzi yao ya mwamuzi. Tyson Otieno aliruka kiunzi cha kwanza akapata space ya pili, ikaishia kumaliziwa naye Victor Mune Ochami. Shuti lake Tyson lilipanguliwa naye Joseph Ogenda.
Akaimaliza Victor Mune Ocha.
Ukweli iko disappointing kwa sababu tumekosa nafasi za kutusaidia kupata hata angalau point moja. Lakini nashukuru vijana wamejituma, wamecheza vizuri. Ungeweza kuona wana hamu ya kutaka kukomboa bao hilo, lakini haikuwezekana. Itabidi tuende tena, tutajipanga siku nyingine tuone kama tutaweza pata kitu katika game yetu ambayo inafuata.
Yes, chances zime create, kumalizia ikawa tatizo pia, lakini baada ya kupata lile goli la kusawazisha, nimeiona Mara Sugar ambayo ilikuwa imeamka sana, inaonyesha kwamba ilikuwa mnaitaka sana.
Yeah, ni ukweli. Mara nyingi huwa tuna train kwamba ni vizuri tukuwe na hamu ya kutaka kushinda game, na kufanya hivyo lazima watu wajitolee, na ungeweza kuona timu ambayo inaweza jitolea ili tupate kwamba tupate matokeo ambayo inatufaa. Hata hivyo leo haikuwezekana. Hongera kwa AFC Leopards. Tutajipanga sisi next time.
Moja moja, makosa kidogo wakarejea mchezoni pinzani, lakini kipindi cha pili tumeiona AFC Leopards ambayo imepata alama zote.
Naam, mwanzo nashukuru Mungu kwa sababu kutupatia point tatu. Mwanzo nilikwambia itakuwa game ngumu sababu nimeona Mara akicheza, Mara ni timu poa, sasa nilikuwa najua upinzani upo. Na hata wewe mwenyewe ukiangalia game imekuwa ngumu, ingekuwa rahisi vile. Vijana pia wamejituma licha na majeraha hapa na pale, lakini wamejituma kiasi na haja.
Tuende na tactical approach ya kipindi cha pili, kwa sababu kipindi cha kwanza imecheza vizuri sana hususan dakika 18 za mwanzo kabla ya timu pinzani kurudi kwenye mchezo. Approach ya kipindi cha pili ulikujaje?
Kipindi cha pili tulisema, unajua tulikuwa tumezoea kucheza zile ball fupi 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 fupi, ikakuwa sasa zinakuwa zikichukuliwa unapata tumejikusanya pale pamoja, alafu wanatuwa ina counter. Sasa ikakuwa tunabadilisha, inakuwa sasa ni lazima tukuwe na wachezaji wanaweza break line. Sasa ikakuwa unaona Tyson akamwambia si saa hizi si mambo na kucheza touches, ni mambo na ku break line. Sasa inabidi unachukua ball una engage, and that's why unaona pia Kelly na Tyson walikuja wakachange vile wanacheza, ikakuwa sasa saa hizi si passing, saa hizi ni ku break lines, na imetusaidia sana.
Mechi nne zimebaki, alama 12 bado za kupigania.
Yeah, labda lazima tung'ang'ane. Hata hiyo ukiangalia saizi vile wanacheza saizi washachukulia kila game itakuwa ni finali kwao. Yeah.